Shame, rising again, I bless your name. You are my all in all.
Utainuliwa ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu.
Tena awatie nguvu, tena awatie moyo, muendelee kumfanyia. Sio binadamu mnachezea, ni Mungu, na Mungu ako juu, anatuona vile tunamchezea. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Nikaribishe ushirika wetu wa Saturday. Ushirika wa Saturday, wakati ni wenu, karibu mbele.
Asanteni, asanteni. Wahi shiriki pamoja nasi ama amekaa sana bila kukua nasi, ni mshirika wetu, lakini ako mbali kidogo, labda leo ndiye amepata nafasi, amekuwa pamoja nasi. Nafasi ni yako. Kuna mgeni, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa majina ni Isaya Dameta, ni mshirika wenu, lakini niko mbali kikazi, lakini nitakuwa nakuja.
Asanteni, makofi. Huyu ni mshirika wetu, ni vile anakuanga mbali kikazi, abarikiwe sana. Kuna mgeni mwingine nisimfungie? Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi hakika ni mgeni sana sana kati yenu. Ni mara yangu ya kwanza kuingia hapa. Sijui kama mmenikaribisha. Ninajulikana kama Evelyn. Mimi ninatoka Western. Tubarikiwe wote.
Asanteni sana. Kuna mgeni mwingine tumesahau, asibaki aseme tumemsahau nyuma. Asanteni sana, makofi kwa huyu mgeni. Na mwenye ako karibu ampe mkono amwambie karibu, ako nyumbani kwa baba yake. Karibu sana. Yes. Sasa ndio nataka, ndio tumeingia vizuri. Sasa waimbaji ndio nataka tusimame, msimame tuimbe kuimba. Nafasi sasa ni yenu. Nataka msimame tuimbe, tuimbe mpaka mwenye wanapita kwa barabara waseme kwamba kuna sherehe iko hapa kubwa, sio kanisa ile ya PG iko ndani, labda kuna wageni leo. Hiyo ni mzuri sana. Kwa hivyo msimame nyinyi nyote, tusimame sisi wote. Tukiimba tuimbe, tuimbe vizuri sana, tufurahie, tupige shangwe, alafu ya tuendelee basi. Sasa nafikiria kila mmoja amepata mahali pake. Waimbaji wakuje mbele wote, waendelee kuimba, tukiimba, tukimsifu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya, makofi namna hii. Inua, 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 inua. Vigelegele kwa Yesu. Ruwe, ruwe, ruwe. Ruwe, Yesu, ruwe. Ruwe, ruwe, ruwe. Ruwe, Yesu, ruwe. Ruwe, ruwe, ruwe. Ruwe, Yesu, ruwe. Haya, zunguka, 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 zunguka. Kila mmoja zunguka kwa Yesu tu pole pole. Hey! Amenitendea. Amenitendea. Huyu ameniinua. Ameniinua Yesu. Huyu amenibariki. Amenibariki.
Wachawi wote wanakuabudu. Waganga wote wanakuabudu. Kanisa yote inakuabudu. Haya, kila mmoja nataka fanye mikono hivi. Fanya tu hivi mkono wako namna hii. Bwana Yesu anameremeta. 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 Haya, twende namna hii kila mmoja.
Tulie tu mbele za Bwana.
Karabazika ya ndorobobokuria.
Tutulie tu mbele za Bwana.
Asante Bwana.
Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako na utulie.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana. Asante sana.
Asante Bwana.
Asante sana. Imba hiyo wimbo tu. Oh, asante sana Yesu. Asante. Oh, kwa wema wako Bwana. Oh, tunasema hey, Jesus. Oh, kwa wema wako Bwana. We worship you. Baba, tunasema ni asante kwa wema wako.
Asante.
Umetupigania Mungu. Thank you Jesus.
Hebu tuombe kwa sababu ya mnenaji. Hebu jiachilie tu kwa Bwana. Tunapenda kusikia kutoka kwa Mungu wetu. Asante Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tumejawa na wingi wa shukrani mioyoni mwetu kwa sababu ya uwepo wako katikati mwetu. Asante Mfalme wa wafalme. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye mamlaka. Asante Adonai. Asante Mfalme wa wafalme. Bwana, tumeitanishwa na wewe. And this morning we are proud to be called your children. This morning we are proud to be called your generation. This morning we are proud, oh my Father, to be called the servants of the Most High God. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa sababu ya wamama walio mahali hapa. Asante kwa sababu ya wazee. Asante kwa sababu ya vijana. Asante kwa sababu ya watoto wachanga. Asante kwa sababu ya wajawazito. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Jina lako libarikiwe. Jina lako litukuzwe, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa sababu mahali umetutoa mpaka mahali tumefika katika ibada hii, tunasema kweli wewe ni Ebeneza. Na Bwana, mchana wa leo, Baba yangu wa mbinguni, imefika wakati mwingine wa kusikiza kutoka kwako. Mtumishi wako anapenda kusimama. Bwana, umtumie jinsi upendavyo, maana ni mtumishi wako ambao umejichagulia mwenyewe, ukamteua, ukampaka mafuta. Funike na utukufu wako, mfiche kwa mbawa zako, ili Bwana anaposimama Bwana katikati ya watu wako, Bwana anene katika ujasiri na uwepo wao na ukuu wako. Asante kwa sababu ya sisi tunapenda kuketi kusikia kutoka kwako. Tufungue masikio ya kiroho ili tuweze kusikia sauti yako, ili Baba yangu tuweze kutii neno la Bwana ambao umetupa Bwana mchana wa leo. Ninapinga ila zote za mwovu shetani, ninakuja kinyume na kazi yote ya Ibilisi, ninapinga katika jina la Yesu Kristo, ninasambaratisha mipango yake yote katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba Bwana ujitwalie utukufu. Tunakaribisha Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu aweze kutua na kuwa mahali hapa. Baba yangu, ninatangaza utulivu, ninatangaza utulivu, ninatangaza amani na ninatangaza Bwana uwepo wako mahali hapa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, ni Bwana wa mabwana, ujitwalie utukufu. Kwa Yesu Kristo nimekuomba. Hebu piga makofi yako, hebu simama juu. Amina. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnipungie mkono. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu geukia mwenzako aliye karibu nawe umpatie high five.
Na umweleze Yesu anakupenda. Tena umweleze Yesu ni Mwokozi. Tena umweleze Yesu ni tumaini. Tena umweleze Yesu ni tabibu. Bwana asifiwe. Eleza asante. Tunaposimama hivyo, nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote katika ibada yetu ya siku ya leo. Wenyeji pamoja na wageni mlio katikati yetu, nasema karibuni.
Asante.
Ninazo salamu kutoka nyumbani na hata vile kwa jamii yangu na hata vile vile salamu kutoka kanisa letu la nyumbani ambayo nimeshiriki wiki iliyopita Jumapili. Wote waliwasalimu. Asante. Tunaposimama hivyo, nawaomba muungane nami kufungua kitabu cha Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wake wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana, mstari wake wa kwanza. Na ningependa nianze kusoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, ambaye inasema yafuatayo: lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirishwa nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twaishirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Na Mungu Bariki neno lake. Tuombe. Baba Mungu wetu, kupitia jina la Yesu Kristo, hii ni asubuhi njema ya kipekee alete hapa katika nyumbani mwako ili tukuabudu, tukushukuru, tukusifu na tushuhudie yale mema ambayo umetutendea, na hata zaidi tuweze kusikiza kutoka kwako yale ambayo utanenea mioyo zetu mchana wa siku ya leo. Naomba utubariki na utunenee kila mmoja aliye katika kanisa hili. Kwa jina la Yesu Kristo nimekuomba. Amen. Asante, ndawaomba mketi. Kitabu hiki ambaye ni waraka wa kwanza iliyoandikwa na Mtume Yohana ni kitabu ambacho ukianza kuisoma huitaki tena kuiacha mpaka umalize. Ina utamu sana kwa sababu inaongea juu ya mwanzo ya kila kitu na watu wote, mwanzo wa ulimwengu na mwanzo wa binadamu, mwanzo wa nuru na mwanzo wa Injili, mwanzo wa wokovu na mwanzo wa tumaini la wanadamu katika ulimwengu huu. Huyu Yohana aliyeandika waraka huu ndiye aliyeandika Injili ya Yohana na ndiye aliyeandika kitabu cha Ufunuo akiwa katika ziwa la Patmos. Na baada ya kulete kitabu hicho cha Yohana ya Ufunuo, akiwa anaendelea kuhudumia kanisa, akapata fursa ya kuweza kuandika waraka huu wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana na waraka wa tatu wa Yohana akiwa katika miaka zake za uzeeni. Kwa hivyo aliandika hizi nyaraka tatu baada ya kitabu cha Ufunuo, na alikuwa mwanafunzi wa Yesu ambaye ndiye ndugu yake Yakobo, na wote wawili walikuwa wana wa Zebedayo, na walilelewa na mababa yao mzazi wakiwa wavuvi wa samaki. Walikuwa wavuvi wa samaki. Hiyo ndiyo kazi ambaye walijua kwa maisha yao. Na kazi ya kuvua samaki ndio kazi ngumu sana, kwa sababu huwezi vua samaki ukiota moto, huwezi vua samaki ukiota jua. Unavua samaki ukiwa ndani Ya maji. Na maji ya bahari yana mambo mengi, ni baridi, inatufani, haisimami, naenda huko na kule. Na samaki ambao naenda kuyafua sio yale yanayoonekana, ni kama vile mtu aendavyo mawindo ya wanyama. Kwa hivyo mvua samaki naye anainda ndani ya maji mpaka afaulu aje na samaki ndiye apate pesa. Lakini sana sana ufuaji unafanyika usiku, ndio kitambo uamkia asubuhi una kile ambacho utaichukua sokoni. Kwa hivyo walikuwa wanaume wa kazi, na ndipo Yesu alipowapata wakiwa kwenye shughuli hiyo ngumu, na ni muhimu kwa sababu ilikuwa kitega uchumi ya nchi, na hata vile vile ilikuwa inaletea kila jamii pesa na inaletea nchi pesa kwa njia ya kodi. Na Yesu alipotaka watu ambao wako na bidii, alienda kuwatafuta kando kando ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio Yohana alipatikana pamoja na ndugu wake Yakobo, wote wakafanikiwa ama wakabarikiwa. Yesu akawaita wote wawili kutoka jamii moja wawe wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yohana alisema yale ya mambo ya kwanza ya uumbaji katika kitabu chake cha Injili mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, nataka nisome. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Huyu Yohana ambaye ametueleza kwa waraka, ninawaeleza ninyi yale ya mwanzo tuliyoyasikia, tuliyoyaona na tuliyoyapapasa papasa kwa mikono yetu. Aliweka msingi katika kitabu hiki chake cha Injili, akasema huo mwanzo kulikuwako na neno. Neno ndio ilianza mwanzo, na neno hilo lilipotamkwa na Mungu, lile neno alikuwako kwa Mungu, yaani lilitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alitamka neno ambalo ndiyo yeye, na ina uwezo na mamlaka ya kuumba na kuanzisha yale ambaye tunayaona na kuyasikia. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyikwa kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote Kilichofanyika. Bwana asifiwe. Kila kitu kiliumbwa, kila kitu kilifanyika kwa ajili ya neno, neno la uhai, neno la uzima, neno la uumbaji ambaye ndiye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ukienda katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, utasikia Mungu akisema tu kasema, tu kasema. Bwana asifiwe. Kulikuwa na matamshi ambayo ilikuwa na mamlaka na uwezo wa kuumba na kufanya vitu vifanyike na zitendeke. Na hiyo neno ndio Yohana anayezungumzia. Kitabu hicho cha Injili ya Yohana hadi mstari wa 8 utayasikia haya. Na katika kitabu hicho mlango wa 8 mstari wa 58 inasema, Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anawahakikishia ya kwamba huyu Ibrahimu ambaye mnamuita baba wenu, kabla yeye mimi nilikuweko na mimi niko. Ndio nimemuita Ibrahimu awe mtumishi wangu, awe baba wa imani, na ndio mliokuja kuamini injili yake mkawa watoto wake katika imani. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawathibitishia ya kwamba
Shukuru na Mungu ninaye ananipigania na changamoto za